Tupo na Sara. Sara ambaye ni mmoja wa wanafamilia wetu, ni rafiki yetu, ni mwanahatua, ni mwana August Family, ni rafiki wa akina Jean na Jian ambao ameshirikiana nao katika mengi tangu wakiwa wadogo mpaka sasa ni wakubwa. Yes, Sara, habari ya wewe?
Nzuri kabisa, Mr.
Watu walikumisi kwenye Hatua Media.
Gift.
Uliwahi kuonekana ukiwa unafundisha lugha ya alama kwa watoto, ukawahi kuonekana ukielezea mambo mbalimbali ya kimaisha ikiwemo maadili, umuhimu wa familia na vitu vya namna hiyo, lakini tulikuwa tukikuposti mara kwa mara ukiwa unafanya mambo makubwa, lakini hapa katikati ulipotea. Sasa labda tupige story na wewe kwa mwaka 2023, ninaamini haujaonekana sana kwenye platforms za Hatua Media. Leo tupitishe mwaka 2023 ulikuwa wa aina gani kwako?
Habari zenu,
Salama.
asante sana kunikaribisha kwenye Hatua Therapist. Ni mwaka 2023, niseme tu sijaonekana kabisa, sio uongo.
Ni kwa nini unafikiria haujaonekana? Ni kwa sababu niko mbali?
Yaani hapana, unavyokuwa mambo yanaongezeka.
Yes. Mm-hmm.
Kama sasa hivi sishindi sana nyumbani,
Aha, kwa hiyo umekuwa mkubwa, mambo yameongezeka, haushindi nyumbani, kwa muda wa kupiga picha, kurekodi vile video clip umepungua.
ndio. Hamna muda,
Ila nahisi utakuwa umeanzisha na wewe mitandao yako ya kijamii, kwa hiyo unaonekana kwenye platforms zako kuliko za kwetu.
ipo japo sio sana, naweza nikakaa miezi 3 sijafanya chochote.
Okay. Sawa. Haya, tuambie mwaka. Okay.
2023 sasa.
Turudi 2023. Yes, umesema ulikuwa hujasafiri kwa kipindi kirefu. Yeah.
Kwanza nilikuwa nafurahia naenda kupanda basi.
Yes.
Pili, naenda Kagera, nilikuwa sijafika.
Mm-hmm. Safari ya mbali hiyo.
Ndio 24 ni siku nzima.
Masaa mangapi mlitumia njiani? Siku nzima, masaa 24 mkiwa mnasafiri.
Ndio nilikuwa sijaifika.
Wow. Aha. Mm.
Kwa mara kwanza nilifika na sikusafiri peke yangu, nilisafiri na watoto.
Aha.
Mimi ndo nilikuwa sasa kiongozi nasimamia wadogo zangu Jian na Jin.
Watoto unamaanisha nini? Ulikuwa na nani? Ah, ulikuwa na Jina Jian. Okay. Na hapo umesema wewe ndio ulikuwa mkuu wa msafara. Lazima uhakikishe wako salama ndani ya masaa yote 24, mnaenda sehemu ambako hujawahi kwenda.
Ndio hatujaifika.
Watoto waliwahi, Jina aliwahi kufika, Jian alikuwa bado.
Wao Jia aliwahi kufika, Jian alikuwa bado. Kwa hiyo mmoja alikuwa mwenyeji japo bado mdogo, hawezi kutuongoza sisi, ila mimi ndo ilibidi nishike hilo jukumu.
Okay. Mm.
Ni tulisafiri, sikuwahi safiri safari ndefu kiasi hicho.
Mhm. Wow.
Natumiaga masaa 14 tu
Mm. Sasa hizi yakaongezeka 10 na zaidi.
ya kwenda Mbeya,
Yeah.
yakaongezeka 10
Yes, 14 kujumlisha 10 anakuwa 24.
inakuwa 24.
Yeah.
Sehemu ya mgawa kanywa supu, maziwa, supu ya kuku.
Mm. Ehe. Kuku wa kienyeji, si ndio?
Nilikuwa na hela, nilikuwa na hela.
Ehe.
Kila mmoja supu ya kuku nikamwagizia. Mimi sikunywa supu, niliona hela inaenda kubwa, supu 4,000 nikamwagizia juu na jia, nikachukua maziwa na andazi nikanywa.
Sio mbaya kwamba sasa unaanza kuwa mchumi, unajua uchungu wa kutoa hela.
Nikasema yote kama nyama nitakula hapa hapa, kama hapa nitapata nyama.
Ehe. Eh. Mhm.
Paja kubwa hilo. Nichukue 4, nichukue 3. Nikamwambia hapana. Agiza chai, maziwa na maandazi. Andazi moja tu kubwa hilo, hata sikulimaliza.
Mm. Sawa. Tupe experience yako, uzoefu baada ya kufika kijijini sasa.
Maisha ya kule ni mazuri.
Ehe. Kwanza mlipokelewa na nani?
Tulipokelewa na bibi anaitwa Bibi Skola, tukakuta ameandaa kuku na ubwabwa.
Ehe. Mm. Okay.
Alijua tunapenda wali.
Eh.
Ndizi sio ndizi tunakula ndio, lakini sio ile kila siku ndizi.
Sio wapenzi sana.
Lakini tulivyozidi nakaa kula ndizi tu kila siku, ndizi ndizi.
Mm.
Basi tukazoea, naona kawaida tu, usipokula sijui najisikia. Siku tukachinja mbuzi, we mimi nikaambiwa nipike pilau.
Ehe.
Nyama zilikuwa nyingi, wamwagia. Yaani pilau kila kuchota hivi na nyama.
Ehe. Mm.
Safari ilikuwa nzuri.
Okay.
Basi tumekaa Tukaenda hadi kanisani. Nikawa hadi mwenyeji, natoka mwenyewe naenda sehemu moja naenda kuchukua bago. Siku na karibia kuondoka kama kesho, tukachukua, nikaenda mwenyewe kwenye wanatengeneza bago. Mpaka sio mbali. Lakini nilifika na nikatembea nikaenda.
Okay.
Basi
Maisha pale mlivyofika sasa, mmetoka Dar es Salaam, watu wengi, nyumba nyingi, mmefika kijijini kwa Bibi Skola. Sasa mnakuta nyumba iko moja, umeme wenyewe wa sola wakati mwingine unazimika kabla mjalala.
Muda movie
Muda wa movie, bibi anapenda kuangalia movie, baadaye utatuambia movie gani alikuwa anapenda kutazama.
hiyo lazima.
Sasa mlijisikiaje? Ulijiona kama umepotea ama uliona kweli sasa nimekuja kupumzika na vurugu za Dar es Salaam?
Kwanza nilienda nikapumzika, pia nilifurahia. Nilikuwa sijakaa muda mrefu, ile mnakaa mnaangalia movie zile zilizotafsiriwa, napenda. Sio za kutafsiriwa na ma DJ, ni wale wameingiza sauti.
Ehe.
Bibi, yani hamna bibi asiyependa movie. Hakuna. Tena hizi zilizotafsiriwa. Yani muda ukifika yeye anaanza kuseti pale. Angalia. Yupo anaseti muangalie movie. Ikifika mida ya saa 12 mshapika tayari. Kuanzia saa 1 movie zinaanza mpaka saa 3. Movie aliyokuwa naipenda inaitwa Al-Haiba. Movie moja kali sana, ni ya Kiarabu ile imetafsiriwa kwa Kiswahili.
Pale kijijini watu hawaongei Kiswahili, japo wanafahamu, lakini hawana uhuru wa kuongea, yani hawajisikii kujiamini kuongea Kiswahili. Sasa wewe umefika unaozungumza Kiswahili, wadogo zako umeenda nao hawaelewi Kinyambo, wanaongea Kiswahili. Watu walikuwa wanawashangaa ama nyie ndo mlikuwa mnawashangaa watu?
Wao ndio walikuwa wanatushangaa sisi, kwa nini hatujui Kinyambo na tumetokea wapi?
Nyie hamkuwashangaa?
Tulikuwa tunajua unaongeaga hicho na ushatupa story kwamba kule hawaongei Kiswahili sana, Kinyambo. Kwa hiyo haikuwa inasumbua sana.
Maisha kule uliyaonaje?
Ni mazuri.
Maisha ya kijijini.
Hasa nilivyoenda mtoni, huu mlima. Mlima ni mrefu, yani kushuka ndio shida.
Ndio.
Bora hata kupanda, kushuka unaweza ukateleza ukaenda moja kwa moja.
Ule mlima sisi tulikuwa tunapandisha, nakumbuka wakati ninakuwa, hata baada ya kuwa nimekuwa naenda kule kuteka maji. Yale maji mimi nilikuwa na uwezo wa kubeba dumu la lita 20 kichwani, nikapakata, nikaning'iniza hata dumu la lita 10. Kwa hiyo nilikuwa naweza kwenda kule, na unaenda asubuhi, mchana na jioni. Kama kuna shughuli za ujenzi unaweza ukaenda hata mara 10 kwa siku. Yes, kwa hiyo
Palipo pale. Sisi hatukwenda kuteka maji, tulienda kutalii, kuangalia.
mlienda kutalii tu na kupiga picha, si ndio?
Na mimi napenda picha, sio uongo.
Okay. Sawa. Kitu kingine, muda wa kulala, muda wa kuamka, hali ya hewa usiku.
Kwanza muda wa kulala redio.
Ehe.
Kulala redio la.
Okay. Japo je, nikiwapaga redio zangu hapa mnaharibu, tuachane na hayo.
Kulala unasikiliza redio alafu zile za wanapiga nyimbo, wasiwe na mahabari habari kuongeongea. Ukishtuka saa 7 nasikia mziki. Kwa hiyo ukilala mpaka saa 11 hivi mziki tu. Taarifa habari zinaanza TBC na redio za Uganda zinashika, unakuta uelewi. Hivyo.
Sawa. Sasa sisi kwetu ile ilikuwa ni kipimo cha kwamba Dada Sarah umekuwa miaka 18 by then. Kipindi mnaenda ulikuwa miaka 18, lakini tumekuwa na wewe kwa kipindi kirefu. Ilikuwa ni kipimo cha kwamba sasa tunaweza tukakuamini na kukupa majukumu. Umesafiri na watoto umbali mrefu, ulitakiwa kuangalia, ulitakiwa kujiangalia wewe, mmeenda kumtembelea bibi, unatakiwa kufanya maamuzi kwamba kwa bibi ukiona kitu kimeisha, tumekupa hela ya kujikimu, unaweza ukanunua vitu. Hiyo ilikupa picha gani? Uliona tumekuonea, tumekubambikizia mizigo mikubwa, ama ulijionaje?
Nijiona kwanza nimekuwa, naweza nikabaki na wadogo zangu, tukafanya Kazi, tukapika, wakaenda shule, wakasoma, wakafanya ni kila kitu, wakajifunza kufanya kazi na vitu vingi tofauti tofauti.
Wow. Sara, leo tumekuwa na wakati mzuri, tumeongelea hii safari. Tutapata nafasi nyingine ya kuja kuongelea matukio mengine ya mwaka 2023. Ninajua kuna matukio uliyoyafurahia. Hapo katikati tulikuwa na tukio ambalo liliwaleta bibi zako wote pamoja.
Ndio.
Likakupa nafasi kubwa ya kusimamia maandalizi hata wakati wa tukio lenyewe. Tutakuja kulizungumzia, lakini pia tutakuja kuzungumzia maisha yako mapya baada ya kuhama kutoka eneo tulikokuwa tukiishi, sasa tukahamia eneo jingine, kazi mpya unayoifanya ulioianza mwaka 2023, na baadaye wale wadogo zako au ndugu zetu ulioenda kuwatembelea Businde walivyokuja Dar es Salaam ukawapokea, experience yako ilikuwaje? Tutapata nafasi tuje kulizungumza hili, au unasemaje?
Ndio.
Mimi nikushukuru sana. Mimi wapenzi watazamaji, huyu alikuwa ni dada Sarah. Sasa na mimi inabidi nionekane kwamba huyu Sarah ambaye tunamzungumzia ni mmoja wa watoto wetu ambao tumekuwa nao kwenye programs za Hatua. Sarah ni kielelezo cha wengi ambao tumekuwa tukishirikiana nao ama tukiwahudumia. Tunapomwona Sarah anaweza kuwa na ujasiri wa kujieleza mbele ya kamera kama hivi, lakini uwezo wa kukumbuka matukio ambayo aliyafanya kwetu inatupa faraja kwamba tunachokifanya kina maana kwake, lakini pia na yeye anachokifanya kina maana kwetu. Kwa Sarah tunajivunia wewe, tunajivunia ukuaji wako, tunatamani kukuona ukiwa bora bora zaidi, hata ukituzidi sisi, sisi kwetu itakuwa ni furaha.
Asante.
Na kwa sababu umeona namna ambavyo tunaishi, kipimo chako cha chini kabisa ni kuwa kama sisi. Kwa hiyo unatakiwa kuwa juu zaidi yetu. Hicho ndo kipimo cha chini. Yaani ukiwa kama tulivyo sisi, hapo ndo umefanikiwa kidogo. Kwa hiyo ili ufanikiwe, kipimo cha mafanikio yako ya juu zaidi ni wewe kuwa mbali zaidi kuliko ambavyo tupo sisi. Nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana dada Sarah.
Asante.
Endelea kuwa mkubwa na endelea kufanikiwa.
Amen.